Wanasema Arafa ni yani sehemu watu wanajuana kutoka mbali mbali, kutoka nchi mbali mbali wanajuana wote, maana yake sahihi, haigongani kabisa. Ndugu zangu Waislamu, fadhila wa siku ya Arafa, innahu yawmun akmala Allahu bihi ad-din wa atam bihi an-ni'ma, siku ambayo Allah amekamilisha dini na neema kwa Waislamu ametimia yeye subhanahu wa ta'ala. Imeshuka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Katika aya katika Qur'ani ya hukum, sio aya kabisa ya kutoa hukum ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ni mwisho ya aya ayatul ahkam, hii aya ya mwisho kabisa, na Allah sema Allah dini nimekamilisha na nimetimia mimi neema kwenu. Ilikuwa siku ya Arafa, Mtume amesimama katika uwanja wa Arafa na amekuja Myahudi moja akamwambia Umar al-Khattab, wallahi sisi aya hii kama itushuka kwetu sisi Wayahudi ilikuwa tunafanya siku yake ni siku ya sherehe, siku kuu, maanake aya hii dini yenu Allah amekamilisha, aya ni nzito sana, mbona nyinyi hufanyi hivi? Umar akasema sisi tushafanya hivi, aya hii imeshuka siku ya Jumaa na Mtume yuko katika siku ya Arafa, na Jumaa na Arafa sisi siku kuu kwetu. Sasa nakusudi aya hii ahkam, lakini aya ya mwisho imeshuka ni wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Fadhila wa Arafa, ndugu zangu Waislamu, hakuna siku Allah anamaacha watu huru kutoka moto kuliko siku ya Arafa. Kama imekuja hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Na Allah kama sema hapa mwanzo, hujavunia kwa Allah kwa watu wako, kufakhirisha kwa watu wako Arafa, imekuja kwa ajili yeye kutafuta ridha yake. Katika fadhila siku Arafa, ndugu zangu Waislamu, shaitani siku Arafa itakuwa ndogo sana. Maana yake kwa nini kuwa ndogo? Shaitani ni adui yetu, na Allah anasema shaitani ni adui, fatakhiduhu aduwa, adui yenu lazima uko na tahadhari, na wewe umweke ni adui yako. Na shaitani mara nyingi ana njia ya kupoteza watu. Njia gani? Kwa haraka. Mungu anasema wala tattabi'u khutuwati shaitan, usifate ile blame shetani. Ana blame zaidi ya moja, sio khatwa, khutuwat. Anakuja kwa hivi, ameshinda, anakuja nyingine. Na washekhe watamfuata katika dini, kutetea dini ya Allah, kuweka mambo sawa, kumbe wanalibana kisasi tu, ni hikdi, wala sio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, maana shetani kama atakuvumilia Shaabani hivi moja kwa moja, ameshinda, anatafuta njia nyingine, anakufuata kwa dini bale bale kwa dini. Mpaka Ibn Abbas anasema wallahi hiqd ni hasad kwa ulama ni zaidi kuliko beberu mbili katika zizi moja.